TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al Haajar.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mja yoyote anatakiwa kuzirejesha shukurani kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa hali yoyote ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria katika maisha yake. Mwanadamu huwa anapambana na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amruzuku riziki ya halali, na anapoipata ile riziki ya halali pia anatakiwa amwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala an yusahila lahu, amwepesishie yeye namna ya kuila na kuipeleka tumboni ile riziki na chakula kisagike tumboni. Na baada ya hapo anatakiwa amwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi, an yuyassira lahu khurujuhu, amfanyie wepesi kule kutoka, an yuyassira lahu khurujahu, amfanyie wepesi kule kutoka kile kitu ambacho yeye amekwisha kila, ule uchafu umeshakaa tumboni, atoke, awe anautoa kwa wepesi ule uchafu. Haya yote haya ni system ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Sasa kwa sababu sisi wanadamu ni wachache wa shukurani kwenye yote hayo, sisi tunapewa riziki na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halali, iwe ni nyingi iwe ni kidogo, lakini tunapewa na Allah. Baada ya kupewa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa ladha ya kuila ile riziki tunakula. Tukishakula ile riziki inajichuja kiutaalamu, vitamins zinakwenda kwake, calcium inakwenda kwake, sijui kitu kadha kinakwenda kwake. Na baada ya hapo uchafu Allah anatufanyia wepesi, tunakwenda kuutoa chooni. Hakuna password wala hakuna kulipia bill ya kwamba mimi nakwenda chooni nalipa bill hii hapa ya mwezi. Hakuna mambo hayo, Allah ameyaweka bure. Sisi tulitakiwa tuwe na shukurani kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hayo anayotufanyia. Maanake Allah akikubania riziki au akakutoa ladha, riziki kakupa lakini huna ladha ya kuila chakula kile, au riziki kakupa umepata ladha ya kula lakini sasa ule uchafu hautoki, utakuudhi, utakukera na mwisho wake ni maradhi. Hivyo sisi tulitakiwa kushukuru, kuzirejesha shukurani kwa Allah, lakini kwa sababu sisi ni wachache wa shukurani kwa Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha tunapotoka chooni, tunapomaliza kufanya haja zetu, tusisahau kusema ghufranaka, tunakuomba msamaha ewe Mola wetu. Tunakuomba msamaha kwa nini? Kwa sababu neema zote umetufanyia, chakula umetupa, ukatupa utamu wa ladha tukakila, na baada ya kukila ukaijalia afya ikakaa pahala pake na uchafu ukakaa pahala pake, na uchafu ulipokaa pahala pake, at the end of the day mimi nimekwenda chooni nimechutama, unatoka wenyewe bila ya vishindo. Nilitakiwa ni kushukuru, nisighafilike kufanya dhikri kila wakati, kusema alhamdulillah, lakini mimi sisemi. Kwa hivyo basi angalau kwa uchache ni kuombe msamaha kwa kule kutokukushukuru baada ya hayo kunipa. Kwa hivyo unasemaje ukitoka chooni? Unasema ghufranaka, na kutaka msamaha ewe Mola wangu. Hii ni dhikr munasib imewekwa ukitoka chooni, na kuendelea kusema maneno yako, maneno ambayo hayakuthibiti, kusema ghufranaka, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Haya maneno yote hayakuthibiti, ni mazuri ukiona, lakini kwa sababu hatujafundishwa yakamate yaweke pembeni. Shika kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekifundisha na kimepokewa kwa riwaya zilizokuwa sahihi. Anasema ghufranak, alhamdulillahi alladhi, sifa njema zote ni zake Allah ambaye adhhaba anni aladha, ameniondoshea ule udhia nilokuwa nao, waafani, na akanipa afya. Ukiyatizama ni maneno mazuri, lakini kwa sababu hayajathibiti na kilichothibiti kipo kwenye tukio hilo hilo, kinatosha kushikwa kilichothibiti. Kwa hivyo mfundishe mtoto wako na hasa wewe mwenyewe. Ukiingia chooni hakikisha unasema maneno kama tulivyotangulia kupeana katika vipindi vilivyopita, na faida zake tumetajiana kidogo. Maana ya aya hizi mbili, moja, Allah anasema neema ni nyingi, lakini mwanadamu ni mwenye kukufuru neema za Mola wake, na huku anasema neema ni nyingi, Allah ni msamehevu. Maana yake ikikutokezea hujatimiza wajibu wako wa kushukuru Allah kwa neema alizokupa, basi kimbilia umuombe msamaha, yeye ni Ghafurur Rahim, atakusamehe kwa upungufu huo. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.